Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Mbwana Ali Samatta amefanikiwa kuweza kuicheza mechi yake ya kwanza, mechi ambayo imefunguliwa dhidi ya AVFC, yani Aston Villa Football Club dhidi ya Leicester City, ambapo AVFC imefanikiwa kuweza kuibuka na magoli 2-1. Na moja kati ya vita ambavyo inabidi mfahamu ni kwamba Mbwana Ali Samatta hii ilikuwa ni mechi yake ya kwanza kabisa, na kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa ni kwamba kwa upande wa AVFC, yani Aston Villa Football Club, wameweza kufanikiwa kuingiza magoli hayo mawili, ambapo goli la kwanza limeweza kupachikwa kimiani pamoja na mchezaji wao katika dakika ya 72, na goli lingine la pili liliweza kufungwa mnamo dakika ya 90. Kwa upande wao, hata wao hawakuamini kile ambacho kilitokea, wanakuambia this is unbelievable, ambapo full time wameweza kufanikiwa kuweza kuibuka na ushindi huo mnono kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wa AVF ambavyo tunasema ni Aston Villa Football Club, wanakuambia kwamba right now we are going to Wembley, yani wanaingia kwenye nafasi nyingine ya michuano ambayo inabidi iendelee, lakini wakiwa wao wameibuka kama washindi wa moja hii mechi ambazo zilikuwa ni mechi za muhimu sana nchini Uingereza. Mbwana Ali Samatta ni moja kati ya watu ambao wamepata airtime ya kuweza kufanya vizuri zaidi, lakini moja ya vita ambavyo Watanzania wanalalamika, unaambiwa Samatta alikuwa hapewi pasi, na japo nimeona mimi nimeshuhudia kabisa kwa kile ambacho Mbwana Samatta amekifanya, namna ambavyo ameweza kucheza na mpira kwa namna moja ama nyingine, inawezekana ikawa haikuwa bahati, lakini pia ameweza kuwa moja kati ya watu ambao aliweza kuwapa hali ngumu, yani wakati mgumu sana Leicester City. Mbwana Samatta ndo hivyo tena, lakini mjumuisho wa kile ambacho kimejitokeza ni kwamba waliweza kufanikiwa kupiga, wanasemaga ni shots zipatazo 22 kwa upande wa Aston Villa, lakini wakafanikiwa pia kuweza kupeleka mipira ipatayo 6 on target, 6 shoots, ambapo kwenye hizo mbili ndo zimeweza kufanikiwa na kuweza kushika nyavu za Leicester City. Lakini pia waliweza kupiga mipira 8 kutokea kwenye upande wa kona na wameweza kupiga offside moja tu, lakini pia faulu ambazo waliweza kuzifanya zilizoweza kujitokeza zilikuwa ni faulu zipatazo 15. Kwa upande wa kadi ambazo zimetolewa, kadi ya njano imetoka moja tu, lakini kadi nyekundu hakuna kadi ambayo imetoka. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi ilikuwa inaendelea katika uwanja ule ambapo Leicester City wameweza kupoteza ushindi dhidi ya Aston Villa, na Aston Villa wakiwa wamefanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Hii ni HB TV na kazi yetu ni kuwajuza kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kutune in, make sure umesubscribe ili endelee kujipatia kila update ambayo itakuwa inaendelea zaidi 24/7. I'm out. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill has_billion, nitage HB has_billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.